Enda na mtoto, mkuje na Quincy mkiwa pamoja, we'll talk about that.
Mimi siendi na mtoto. Itabidi uende ulee mtoto.
Ah, ona, sikiza.
Sasa unaniuliza nini?
Madam, na wewe unataka tu vurugu.
Unasikia?
Ngoja.
Sasa ni nini?
Itabidi uende, sikiliza.
Ni nini mbaya?
Itabidi uende na huyu mtoto ukalee. Unasikia?
Ona madam,
Hmm?
Sasa ananiuliza ni Rams
hebu ona mambo ya vurugu.
Kuja.
Ah, madam.
Ah ah, itabidi uende ulee mtoto.
Ona, wasikuvunjia hapa heshima, wewe ni mwanamke, sawa?
Nini mbaya?
Ni nini?
Au unafikiri unaweza jitoa hapa nimekushika?
Ni nini unaniuliza?
Tusivunjiane, ona.
Hmm?
Tuulizane kitu na wewe. Rudi na wewe mtoto urudishie Quincy.
Mhm. Mimi siwezi rudi na mtoto.
Akuje na mtoto siku yenye.
Unasikia? Itabidi uniachilie.
Sasa wewe uko na nguvu gani madam?
Niachilie. Niachilie.
Ona, enda na huyu, ona mtoto analia.
Hmm? Niachilie. Unasikia?
Ona, toa ah.
Unasikia?
Sasa please.
Kuja hapa. Huyu mtoto itabidi ufanye nini?
Mtoto analia.
Ukae na mtoto. Sitaki kujua. Unasikia? Sitaki kujua.
Sasa unaniachia mtoto? Hello, what's up guys? So hope mko poa. So we are heading to meet na Quincy na amesema kwamba ako ready for the DNA and in which mimi niko happy sana. We want to go there tuone like Quincy atakubali tufanye kitu ama itakuwa vipi? Mwanzo this thing imekuwa ikiuma akili, imetusumbua akili sana. So we want to know. So guys, just stay tuned. Na kama ndo mara yako ya kwanza to Levyne TV, kindly subscribe. Ukiangalia hapa niko na Trish, niko na Ramsey, niko na Brolin. Unaweza sema hi.
Okay. So guys, mko aje? Mko fiti? Tuko fiti pia. So guys, wenye tuko hapa hivi, Levyne ametufunga kama mizigo, amesema tuende hivi tuone Quincy cause waliongea naye sasa hivi wamecommunicate. Akasema kuwa tuwapatane penye hospitali iko, tuende tufanye nini? Tufanye DNA. So guys, wacheni tufike huko. I think hii maneno tukishafanya DNA ndio kumaliza hii maneno sasa, at least Levyne arudi kwa normal nini yake, wakae fiti, wakae na Trish. Sasa acha tuende tujue ukweli.
Yeah.
Yeah. Say hi.
Oh, hi guys.
Sema pia hi hi.
Hi guys.
So guys, just stay tuned, msitoke. Remember to subscribe, like this video and also remember to share.
Eh.
So guys, tumekuja hapa. So tumemeet na yeye hapa but tumemeet na yeye ni different hapa. So Ramsey, mimi sijui tutafanya vipi hapa. Eh?
Hata mimi niko katikati tu.
Because hapa ndo meeting point tulikuwa tumesema tumeet hapa tuingie OC. But the problem is tunapata mtu different hapa. So mimi it's better tu ajieleze ni nani nijue mapema. Mtoto mwenyewe nimesikia ndio huyo.
Mtoto ndio
Mtoto ndo huyu. Mama yake amesema kuna kitu anaendea mahali kwa duka, ndio maana nimeleta mtoto.
wewe ni nani kwake?
Mimi huyu ni rafiki yangu.
Huyu ni rafiki yako ama ule ni rafiki yako?
Mama yake ndio rafiki yangu.
So wewe umeachiwa mtoto na rafiki yako akakwambia umlete ama
Sasa the thing is,
Hapana, mama ameenda mahali, ameenda kwa duka anakuja.
duka yenye ameenda naye iko wapi hapo?
Kwa mbali kidogo lakini anakuja. Lakini mtoto nimemleta. Yeah.
sasa hiyo unajua it makes sense because tulikuwa tumeagree mamake tunafaa kupatana na mamake na mtoto hospitali. Lakini sasa ikifika hapo tunasikia eti tumeletwa hapa eti mtoto mamake sijui ameenda wapi. Hizo ni vitu zingine sitaki kuelewa.
Wewe nyamaza, mtoto si ni wako. Ameniambia anamiti baba yake na mimi rafiki yake.
Sasa unajua wewe unaongea eti mtoto ni wangu as if but at least mamake angekuwa hapa hivi akiclaim. Mimi unajua Ramsey mimi nashinda kuelewa.
No.
Alafu kitu kingine nikuulize swali. Wewe like uko na ujasiri gani wa kusema kuwa mtoto ni wake? Yaani wewe kwa huyu mtoto kuna mvutano uko hapo katikati.
It doesn't make sense.
Wewe mtoto na huyu na mama huyu mtoto. Unaona?
Last time alikuwa na dem mwingine different.
Wewe saizi unasema kuwa like huyu mtoto ni wake. Like yeye alikwambia mtoto ni wa Levyne.
Aliniambia ni wake. Au kamsa akataa mtoto si wako, mtoto si wako aje.
Sasa
Wewe umejua na Quincy kutoka lini?
Kitambo tunajuana. Yeah, wewe ni nani kwanza?
Ramsey, chukua simu kaa nayo tu.
Mimi sitaki kuulizwa maswali kwa sijakuja hapa kwa maswali. Kitu imetuleta hapa hivi ni tunataka Quincy tuingie hospitali tufanye nini? Tufanye nini? Tupime mtoto DNA tuone kama huyu mtoto ni wa Levyne ama si wa Levyne.
Okay, swali yangu ni moja. Different yangu na mamake ni gani? Si mtoto ndo anafanya DNA, si mamake?
Wewe ndio ulipewa mimba na Levyne?
Alipea rafiki yangu mimba. Kwa hivyo uchungu inatokea kukua huyu ni baba ya mtoto.
Sasa wewe uchungu inatokea wapi?
Ni baba ya mtoto. Kwa nini ashindie kuuliza mama yake? Mama kama mamake anakuja na mtoto nimemleta.
Sasa mama yake akwa hatuwezi ingia.
Sikiliza.
Tunataka sasa usikize. Unajua meaning ya DNA?
I know.
Na mbona unasema ati si lazima tuende DNA ya mtoto wakati mama yake hayuko karibu tu wewe unaweza. Wewe sasa damu yako na huyu zinafanana.
Nakuuliza swali moja. Kama mtoto mamake angekuwa na anajua baba yake ama alinielezange ndio babake, ningefanya nini? Namletea mtoto wake aende afanye DNA, hata kama mamake hayuko athibitishe mtoto ni wake. Hapo hakuna mahali unaingililia. Levyne, Mtoto ni wako, ndio huyu nimekuletea. Mwende mfanye DNA.
The thing is, ngoja kwanza niongee.
Boma.
Ngoja cha kwanza niongee Ramsi. Ramsi, tulikuwa tuna agree na Quincy tunakuja hapa to meet na hapa. Si ndio? Tulikuwa tumekuja hapa to agree to meet na hapa hivi, si ndio? Lakini sasa ikifikia place yeye ametoroka akaacha mtoto. Eh? Sawa, ametoroka akaacha mtoto. Na huyu mtoto mkimwangalia mimi na Quincy anafanana na nani? Unajua from that tusijudge. Sawa, kitu ya kwanza mtoto ako innocent. But mimi cha nauliza ni huyu. Mbona amekuja na mtoto peke yake akaacha mwenye alikuwa na claim kwamba ni nini?
Uliongea na Quincy?
Quincy tuliongea naye tukiwa na Ramsi.
Mliongea na Quincy?
Si ndio? Si
Na
Alafu
tuliagree
inakuwa aje
mimi
tunakutana hapa.
anaacha analeta mtoto, analeta aje mtoto Ramsi?
but wait, niko na swali.
Ah, eh.
Quincy ni okay, wanasemanga ngozi sometimes ama ni haziendana, lakini huu mtoto ni wanasemanga mtu ni mweusi ama ni black,
Yeah, najua.
Ni chocolate.
ni chocolate. Quincy, Levyne ni brown, we ni brown, si ndio? Quincy ni brown. Hii
Hebu kwanza niulize swali.
kuna venye sielewi.
Unajua hata nyinyi mnanichanganya. Swali yangu ni gani? Mbona Levyne aletewe mtoto? Ama walikuwa wameongea na Quincy before? Juu mimi nilikuwa najua tunapatania hapa tuende DNA.
Ah, no.
Mbona Quincy alete mtoto peke yake?
No, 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 sikiza kwanza Trish.
Na mbona aende?
Akiongea na nini imekuwa hata director wake amekuwa hapo hivyo.
Na mbona Quincy aende?
Unaona? Sikiza.
Mbona ameenda? Mbona amepea huyu mtoto? Mbona amempea?
Ndio tunataka huyu atujibu.
Mimi nimeleta mtoto kama rafiki yake na mama yake anakuja. Lakini mkiendeleanga kama ni DNA iendelee. Muende muingie hospitali muendelee na DNA.
Sasa naona hiyo si without mama yake kama
Mamake.
Wewe ni wewe baba mtoto.
anataka confirm.
Ni nini unaongelelea? Kama mtoto ni wako ni wako. Ni nini unashinda kusema ho nini? Eh?
Sasa huyu ananiuliza nini?
Unaongelelea nini?
Huyu ananiuliza nini kusema kweli?
Unaongelea wewe ni mwanaume aina gani? Unaweka mtu mimba alafu unaruka alafu unakuja kusema mambo ya mamake. Au kama msiniambie mambo ya mamake. Mamako anaingilia wapi na mtoto? Mtoto si ni wako?
Sawa madam, sikiza, sikiza.
Mtoto ni wako.
Unaona hapa tuko nje hospitali na kwa barabara, hatutaki kelele mingi.
Hmm?
Kitu yenye tunataka ni mama mtoto muite basi akuje afanye nini?
Kuna aibu zingine zinakuanga tu hata unashtuka.
Tupeleke mtoto hospitali, DNA ishe, maneno ishe. Wewe unapiga tu kelele, unapiga tu kelele
Hapana,
Ulikuwa ama unajua
ya nini?
hapana. Even me am a mother.
kitu
Even me am a mother. Mtoto kama ni wake ni wake. Ijalishi ni chocolate ni brown ama ni nini, mtoto ni wake. Huh?
Wewe ulikuwa ukipeana mimba?
Ni rafiki yangu na aliniambia ako na mimba yake. Kwa nini akatai mimba? Na kwa nini akatai mtoto?
Na mbona Quincy akuachie mtoto? Mbona anakuja kukuachia wewe?
Sasa mnaona the way mko confused, the same same way I'm confused. Because Quincy,
Wakati ulikuwa unapeana mimba hukuwa confused. Useme sasa ndio umekuwa confused. Uko confused aje? Na mtoto ni wako. Ukipeana mimba huko unajua utakuwa confused, mtoto ni wako. Unasikia? Huh? Mtoto ni wako.
So madam, kitu yenye iko hapa hivi ni moja cause hii maswali nini masaa yenye tumebaki hapa, masaa yenye tumebaki hapa nayo naona hata tunaharibu masaa na tumekaa hapa sana.
Ramsi, sasa pigia Quincy simu. Pigia Quincy simu.
Quincy mwenyewe hata kama ni kwenda kwa duka angekuwa ashafika hapa.
Unajua aje kama Quincy walikuwa wamesha discuss na Levyne aachiwe mtoto?
Ni
Mbona Quincy adisappear wakati wa DNA? Na mimi ndo nilisema nitapeleka hiyo DNA tangu nirudi, mbona hajafika? Mbona hajameet? Ama pia kuna kitu unanificha na sijui.
Kama unafikiria hivyo ni sawa.
Hizo maswali mnaulizana ni zenyu. You have to unafaa kuchukua
The person you have called is not reachable.
Unaona ni mteja, ni mteja.
mtoto. Na?
We will notify you.
Unafaa kuchukua mtoto muende na yeye. Muende mkalee, mtoto ni wako. Hiyo haijalishi.
Ngoja madam, kitu yenye iko hapa hivi Quincy ndio ni mteja.
Already ushaniwekea nilea mtoto na mtoto ni wangu.
Alafu another thing, Quincy ako mteja. So kitu yenye iko hapa ni wewe urudishie mwenye amekupatia mtoto.
Urudi na mtoto ile time
Yeah.
Mimi siwezi rudi na mtoto.
atakuja. Hey.
Mimi siwezi rudi na mtoto. Ha? Ijalishi mtafanya nini, chukueni mtoto ni wenu, muende mkalee.
Ngoja kwanza.
Tu unafaa ile urudi na mtoto ile time mamake atanini.
Wait a minute kwanza. Ramsi, wewe nisaidie simu kidogo.
Mamake atanini, tutakuja tuchukue mtoto.
Nyamaza. Baba mtoto wako ama yuko si yako? Aende na mtoto wake.
Uko sure?
So,
Niko
Hata nikusikia simu.
okay.
sure. Mtoto si ni mtoto ni wako.
Okay, sawa. Wait a minute. Eh? Wait a minute. Kitu ya kwanza cha nataka kusema. Okay, it's okay. Wewe kusema mtoto ni wangu. It's okay. Mimi sijakataa. The thing I wanted ni tuende kwa hospitali, tufanye the DNA. Sisi wote tukiwa tuhakikishe.
Mpaka mama yake
Yeah. Mama yake
Unasikia?
akiwa ndio maana nilikuwa nataka mama yake.
akiwa hapo hivyo. Cause sikiza, wacha tueleze huyo madamu.
Unajua unaongea, anaongea sana, ananikasirisha.
Wacha ona, wacha tuongee, tuambie uambie madamu ukweli. Saizi tutachukua mtoto tumpeleke DNA. Unaona? Which is najua Quincy ni mtu mwenye wa aina gani. Hata yeye mwenyewe alishanga kataa kuwa Levyne asipelekee daktari mwenye hawako pamoja mtoto amfanyie DNA. Hata sasa Levyne akibeba mtoto ampeleke wamfanyie DNA, bado itakuwa story nyingine mingi na ndio tuna avoid.
Do I care? Me, I don't care.
Sasa wewe chukua mtoto urudishie nani?
Me, I don't care. And I don't care. Aenda lea mtoto wake. Siendi kulea mtoto.
Uko na hakika gani mtoto ni wa huyu?
Unasikia?
Aenda ale, watafutana na mamake, wakipatana waende wafanye DNA.
Haya, ngoja. Huyu mtoto ameachia Levyne ama ameachia wewe kwa mikono?
Nimemwachia Levi.
Wewe wameachia Quincy, ameachia Levyne ama ameachia wewe kwa mikono?
Mimi ameniambia sikiliza.
Amekuachia kwa mikono, si ndio? Sikiza, amekuachia mtoto kwa mikono, si ndio? Sawa, sasa mrudishie mtoto.
Simrudishi mtoto, baba ya mtoto ndo huyu, ashughulike na mtoto wake.
Hata acha nikwambie kitu ingine Ramsey ni gani hapa? Kitu ingine gani hapa?
Mimi sirudi na mtoto.
Kitu ingine hapa ni gani? Kitu ingine hapa ni gani? Kulea mtoto si issue. Watu wanaleanga watoto wao wa nje. Unaona? Kulea mtoto si issue, but hata mimi nilikuwa najua Quincy ndo anakuja tuende tufanye DNA. Na hospitali tumesema tunaenda kwa hospitali yenye hatujulikani. Sasa mimi nashangaa mtoto ameshaletewa Levyne tayari.
Nyamaza. Ingekuwa mtoto umerokota chini ungelea. Si tumia.
Nasema mtoto kulea si issue.
Ungelea.
Mtoto hata hukuwa adopted.
Unyamaze.
Hiyo haina issue.
Sikiliza. Sikiliza. Mtoto ni wako, uende ulee mtoto. I don't care venye mtapatana, mkipatana mfanye Nakwambia enda ulee mtoto.
Anataka kunipiga jamani tena.
Mimi sirudi na mtoto.
Madam, hizo hasira zenye uko nazo hizi zote ni kitu yenye umeenda ukakaa na Quincy na akakwambia
Nasikia? Hapana.
Mkaongea juu naona hata kama ni kunipiga unataka kunipiga jamani.
baby mtoto upeleke, like unaongea na ukali fulani.
Niko na ukali juu mtoto ni wa huyu. Anakataa mimi, anakataa mtoto aje. Unakataa mtoto aje wewe? Mtoto si wako ama ni wa nani?
Ama Rams ama tulikuwa na threesome na sijui.
Ama mlikula mkiwa wawili.
Venye mlifanya sitaki kujua. Unasikia?
So hapa mimi kuna kitu sielewi Rams.
Wewe ni mwanaume namba ngapi unakataa mtoto?
Kenye hata mimi inanishangaza ni gani? Mbona Quincy na uliongea na Quincy
Rams,
Wewe
ngapi?
hii kitu ingekuwa na ukweli Quincy
unaongelelea nini?
We,
Unaongelelea nini?
mwenyewe angekuwa hapa.
Hiyo ndio kitu mimi hata unaona
sina shida.
Ni nini unaongelelea?
mimi hata venye niko hivi, unaona venye niko hivi like
Unaongelelea nini?
Hebu
madam, hebu punguza ukali kwanza kidogo tuongee na utaratibu.
Nyamaza.
Na mimi kenye nauliza Levyne, nauliza tulia.
Unaona? Sikiza kwanza Trish, unaona like hata mimi
Nauliza Levyne, aliongea na Quincy saa ngapi? Na mimi niliacha jana akimwambia tomorrow tunaenda kufanya DNA. Quincy waka make sure masaa wanakuja.
Quincy nani, sikiza nani, before hata nini gari ya kutuchukua itulete hapa ifike, eh? Levyne amepigia hapo Quincy akasema saa hizi ndio tunatoka, tunakuja, hope tutapatana hapo hivyo. Saa hizi tunakuja hapa tunapata huyu tena sasa sura yenye hatujaiona.
Tunapata huyu. Na si tulikuwa pamoja.
Tulikuwa pamoja but tunasema mkiongea na Quincy ulikuwa na nani?
Last time Quincy,
Ulikuwa na Ramsey. Ama sivyo ndio umeniambia statement yako hivyo.
Si nimekuambia hivyo.
Na sasa tumekuja sisi wote pamoja.
But tumekuja wote pamoja.
Lakini mbona uachie sasa mtoto sahi hapa?
Sasa mimi najua.
na sisi ndio tunajiuliza pia mbona aache hapa mtoto alafu aende.
Kulea si issue, mimi mtoto sijakataa, hata akuje sasa hivi nakaa naye.
Shida yako ni gani? Shida yako ni gani?
Shida yangu ni mbona akuachie mtoto na hata hajasema?
Mtoto umemuona ama hujamuona?
Nimemuona.
Oh, wewe umai meet Levyne before? Umai meet Levyne before?
Ushamuona huyu?
Nakuuliza wewe umeona mtoto?
Hey.
Kama umeona mtoto tosheka na hiyo umeona.
Madam, sikiza.
Unasikia?
Umai haya sawa,
Hapo hakuna kitu nafaa kukua unaingia.
Ni sawa, lakini
jibu swali yangu. Achana na huyu demu, demu ako innocent, sawa? Mtu mwenye wako hapa na vita mbili hapa ni Levyne na Quincy na mtoto, unaona? Ndio nakuuliza wewe Levyne umai muona before? Umai muona?
ushamuona?
Haijalishi kama nilimuona ama sijamuona.
Ehe. Na mbona unasema yeye ni baba mtoto kama hujai muona mahali popote?
Unasikia? Ni baba mtoto juu Queen aliniambia ni baba mtoto.
Kuona wacha kuna kitu nasemanga usiambiwe wala usishuhudia.
Nyamaza. Wewe ni wewe mwenye mimba.
Madamu uko mkali kwa kila mtu.
Nakwambia unyamaze. Wewe ni wewe mwenye mimba na ni wewe mwenye mtoto. Huh? Nataka kuchukua mtoto ukalee.
Hii mimba ni ya by force by fire.
Yes, chukua mtoto ukalee.
Levyne, Levyne.
Alafu unajua Levyne anaongea akicheka cheka.
Mimi kitu yenye iko hapa. Ah, no, ina sound funny.
Anaongea akicheka na ni boy.
Ina sound funny.
Ana sound funny nini?
Ina sound funny, ina sound funny.
Hapa tuko funny ama hapa tuko funny?
Ah, ina sound funny cause huyu venye anapigania huyu mtoto ni kama ni wake.
Niko na uchungu juu huyu mwanaume unakataa mtoto kwa nini? Mbona ukatae mtoto na mtoto ni wako?
Levyne, the thing yenye iko hapa haina haja tuende kwa
Huh?
Simama hapa.
story mingi. Haina haja tuende kwa nini na nini. Is either upigie labda hata uko na namba nyingine yenye mnaongea na Quincy yenye hatujui.
Mpigie Quincy.
Is either umpigie akuja hapa tuende hospitali ama tukuachie mtoto tuende naye ama tubebe mtoto tuende naye tumfanyie DNA na Quincy asijaribu kuja tena aseme oh, no.
Hiyo ni yenu venye mtafanya, sitaki kujua. Unasikia? Mimi sitaki kujua.
Madam, wewe ni kama ukipewa mtoto mlete ulikuwa umevutishwa bangi.
Haijalishi hata nifutisho nini.
Mimi nayo siwezi kubali. Like mtu anakuja kitu amepanga alafu ina nini, it makes sense kabisa.
Hata hizi mambo zinachokesha tu akili.
Eh.
It doesn't make sense.
Mko sema huko tena uko tu sawa, unakuja tu na maneno tu nakuja kuongea hapa mara mara, ai, mnanichokesha akili.
Mimi
Wewe itabidi unyamaze. Unasikia?
Nimekuambia huyu dema ako innocent.
Utabidi unyamaze.
Sijui mbona unamfoke. Huyu dema ako innocent.
Kama ako innocent anyamaze, ni nini anaongelelea?
Ah, sasa unaona kama huyu ni mpole na mimi kama ukuja kitu cha kwanza tukujui na kama maybe unajaribu kuleta huku vurugu na huku na huku na huku, mimi huwa tolerate hiyo ujinga.
Hata unyamaze.
Mimi tolerate hiyo ujinga.
Utanyamaza. Utanyamaza. Mimi ni mzazi na niko na uchungu ya mzazi, unasikia?
Nani hapa mwenye sehemu mzazi?
Nyamaza basi. Ni nini unaongelelea?
Na wewe si unyama, huyu mtoto ni wako.
Ni nini unaongelelea?
Ah, mtoto ni wako.
Mtoto si wangu, lakini niko na uchungu.
Sasa pilipili usio ile ya kuashia nini?
Inaniwasha juu huyu ni mtoto na mtoto ako innocent. What are you talking about?
Hatukatai. Sawa.
Unaongelelea nini?
Ona swali rahisi. Huyu si ni mtoto. Huyu mtoto ako innocent.
Ehe, ehe, ehe.
Huyu ni malaika, si ndio? Hajakataa. Lakini kitu tunataka ni mama, mbona amehepa kwenda DNA na mtoto? Hiyo ndio kitu tunakuuliza, na hiyo ndio tunataka ujibu.
Nyamaza nikuulize kitu moja. Unanisikiliza?
Nakusikia.
Issue ya mama kwenda na mtoto inaingililia wapi? Mtoto ni mama si
Na mimi swali
Mtoto ni
mama si
yangu,
wako.
wake.
Mtoto ni wako.
Sikiliza.
usikie. Si, pia we nyamaza.
Mama si wake. Mtoto ndo wake.
Nyamaza.
Nini tunaongelelea?
Nyamaza niongee, hata mimi nataka kuongea.
Ongea.
Unajua unaongea sana tu pia watu wa kuongea.
Mhm. Mhm.
Nyamaza pia, watu hapa wako na hasira zao pia, mtu anaweza amua hapa pia aanze kuropokwa.
Mhm.
Si uko na mdomo peke yako. Kenye nataka kuuliza ni gani? Mmediscuss nini na Mama Queens mpaka na huyu dem, eh?
Nja ukaachiwa mtoto.
Mimi kitu ya kwanza nasema enda na mtoto mkuja na Quincy mkiwa pamoja, we'll talk about that.
Mimi siendi na mtoto. Itabidi uende ulee mtoto.
Hebu songa nipige.
Ona, sikiza.
Sasa unaniuliza nini?
Madam, na wewe unataka tu vurugu.
Unasikia?
Ngoja.
Sasa ni nini?
Itabidi uende, sikiliza.
Ni nini mbaya?
Itabidi uende na huyu mtoto ukalee. Unasikia?
Ona madam,
Hmm?
Sasa ananiuliza ni Rams
hebu ona mambo ya vurugu.
Kuja. Ah ah, itabidi uende ulee mtoto.
Madam. Ona, wasikuvunjia hapa heshima, wewe ni mwanamke, sawa?
Ni nini?
Ni mbaya.
Au unafikiri unaweza jitoa hapa nimekushika?
Ni nini unaniuliza?
Tusivunjiane, ona.
Hmm?
Tuulizane kitu na wewe. Rudi na wewe mtoto urudishie Quincy.
Mhm. Mimi siwezi rudi na mtoto.
Akuje na mtoto siku yenye.
Unasikia? Itabidi uniachilie.
Sasa wewe uko na nguvu gani madam?
Niachilie. Niachilie.
Ona, enda na huyu, ona mtoto analia.
Hmm? Niachilie. Unasikia?
Ona, toa
Unasikia?
Kuja hapa. Please.
Huyu mtoto itabidi ufanye nini?
mtoto analia.
Ukae na mtoto. Sitaki kujua. Unasikia? Sitaki kujua.
Sasa unaniachia mtoto?
Madam.
Eh? Madam. Eh? Madam. Hi, have you ever heard of Infinite Robots? So Infinite Robots is the leading robots in trading markets, and they provide the regulated, automated, and guaranteed robots. In Infinite Robots, they provide the following services. Number one, they provide auto trade. Auto trade with a minimum of 2,500, you earn 4% profit after 24 hours, or you can earn 10% in 48 hours. Number two, they have hiring robots. Hiring robots with a minimum of 5,000 Kenya shillings, you hire trade bot that earns you 1,500 daily in 4 days. With a minimum of 50,000, you buy a binary bot that guarantees you 5,000 lifetime daily. So you earn 5,000 daily in your lifetime. And number four, they have Forex signals. Forex signals provide weekly 2,000 and monthly 5,000 signals. And number five, we have network marketing. You earn 5% of your friend's deposit. For more details, use the information provided in the first comment and you'll learn all about this.